Chochote aliyokupatia jina kiliitwa hivyo hata siku ya leo. Bwana asifiwe. Na tunaona Mungu tukiendelea pale, tunaona Mungu alimjengea, alimzingira katika shamba la Edeni, mahali Bwana atakuwa akitembea na kuenenda naye. Mungu si kumuumba peke yake, Mungu si kumpatia mamlaka peke yake, lakini alikuwa rafiki yake wa kutembea pamoja naye katika shamba. Bwana asifiwe. Sisi tuliumbwa na gharama hiyo, gharama ya kutembea na Mungu, kuenenda na Mungu, kuonyeshwa na Mungu, kushauriwa na Mungu, kukaa na Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaona huyu mtu kitu moja kilipofanyika ndani yake, alipoendelea kubarikiwa na Mungu, maana Mungu alianza tena akaona hata huyu mtu hastahili kukaa peke yake, na akamuumbia au Hawa waende pamoja naye. Huyu mtu alifanya kupenda kwake, akaondoa kupenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na mara mingi tunajifungia baraka kwa kutenda kupenda kwetu badala ya kufanya kupenda kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunasikia mama, Biblia inasema mtu alipomwasi Mungu na wakawa sasa hawawezi kuenenda pamoja naye, maana ameweka kizingiti kati ya yeye na Bwana. Mungu alifunga shamba la Edeni na upanga na moto. Bwana asifiwe. Akafunga mahali petu pa kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Tukawa umbali na Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema we have sinned and we have become sort of God glory. Bwana asifiwe. Tulifanya makosa, tulifanya dhambi, na sasa utukufu na upendo wa Mungu ukawa mbali nasi. Bwana asifiwe. Lakini nataka kumshukuru Mungu kwa sababu kwa vile aliupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Alimtoa mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Ili Yesu afanyike dhabihu tuweze kurejea katika ile shamba. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo I want to assure you the first glory ile Mungu alikuumba naye, Yesu alikurejesha. Bwana asifiwe. Kile kinafanya tukose ile neema ya kwanza ni kwa sababu bado tunajipeleka. Bwana asifiwe. Bado tunajitawala. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu kuna neema ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, siku ya leo yoyote atakayemwamini, yoyote atakayeamini Bwana, yoyote atakaye tubu mbele za Mungu anarejea. Bwana asifiwe. Na anapokea nguvu na mamlaka. Maana Yesu alipomalizia alisema nimewapatia nguvu na mamlaka. Kwa hivyo Yesu aliturejesha katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo tunapomwamini Mungu tunajua ya kwamba Bwana aliturejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko na sababu ya kuinua Mungu mara tena. Tuko na sababu ya kubarikiwa na Mungu mara tena. Tuko na sababu ya kutembea na Mungu mara tena. Tuko na sababu ya kufutwa machozi mara tena. Bwana asifiwe. Ya kufanywa vile Mungu anataka, kusudi la Mungu ikawe ni priority ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Adamu alikuwa anaambiwa kula hii, wachana na mti huu, kula ule, tembea pale. Hiyo ndio ilikuwa raha yake na Mungu. Na hata siku ya leo tumeregeshwa mamlaka na nguvu kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo mdomo wetu ndio kifunguo ya kutufungulia neema ya Bwana duniani. Tutakapojivua mbele za Bwana, tutakapomlilia Mungu mbele za Bwana, tutakapojifunua mbele za Mungu, Bwana akaingie, akatutakase, damu ya Yesu ikatuoshe. Tuko na nguvu ya kunenea mambo na yakafunguke. Tuko na nguvu ya kunenea milango ikafunguke. Tuko na nguvu ya kunenea mambo yakabadilike katika jina la Yesu, kwa sababu Adamu alipewa mamlaka juu ya kila kitu chochote kiliumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Chochote anapokiona na macho, ana mamlaka ya kukitawala, ana mamlaka ya kukikanya, ana mamlaka ya kukilaani, ana mamlaka ya kukisimamisha. Bwana asifiwe. Na hayo mambo tuliyaona hata wakati Alimgusa Yeremia, alipomweka nguvu zake, Yeremia alifanya jambo lolote iliyokuwa inastahili. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hatutalia tena ya kwamba wema wa Mungu uko mbali nasi, uko pamoja nasi kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tulijua na Adamu alipotea kwa kutotii Bwana, kwa kukosa kutubu mbele za Mungu makosa aliyotenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatumuoni Adamu mahali alienda kutubu, lakini sisi siku ya leo tutatubu mbele za Bwana na tutanenea makosa yote, tutanenea mambo yote, tutayaita majina na yatasimama. Bwana asifiwe. Magonjwa yetu tutayakana na yatakanika. Bwana asifiwe. Mama mwaka tutautasubiria na utasimama. Bwana asifiwe. Kwa sababu nguvu na mamlaka ziko juu yetu. Bwana asifiwe. Utukufu wa Bwana wote alipotuumba aliweka wote ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mamlaka ya Mungu iliyokuwa na Adamu iko ndani yako kupitia damu. Ni kazi kubwa iliyofanyika msalabani, maana makosa yote ya Adamu Yesu alienenda nayo msalabani, akawa akamwagika damu juu ya makosa ya Adamu, akafungua mlango wa shamba la Edeni. Na kwa hivyo unaenda shamba iliyojaa utukufu wa Mungu, ukatangazie mambo, ukakue, ukaenee, ukabarikiwa, ukaonekaniwe katika jina la Yesu. Now we have access ya kuwa pamoja na Bwana katika ukuu wake na utukufu wake kupitia damu ya Yesu Kristo. Tutatangaza sisi tumekombolewa, kwa sababu ni ukombozi ulio mkuu uliopatikana kutokana na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata Daudi katika Zaburi 80 anamwambia Mungu, tuoshe tena ili tukaweze kuangaa mara tena. Bwana asifiwe. Tunajua ndio, kwa sababu ya makosa yetu hata watu waliokuwa wameangaa walikosa mwanga, lakini kwa ajili ya Mungu alipotupenda na kututoa mwanawe, sisi hatungeweza kujitoa kwenye makosa, lakini alikufa juu ya dhambi zetu. Tuko ndani ya shamba la Edeni ya Bwana. Bwana asifiwe. Kila chochote tutakaponenea kitafanyika. Ninataka tuingie kwa nguvu za Mungu, ninataka tutubu mbele za Bwana, ninataka tuitishe damu ya Yesu, ningetaka tuoshwe kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana ikatuinue, ikatuelevate mbele, tukaweze kunenea mambo na kuyaita majina na kuyasimamisha. Biblia inasema Adamu kitu chochote aliita jina, hata wa leo kinaitwa hiyo jina. Na wewe una hiyo nguvu, kwa sababu wewe ni Adamu aliyokombolewa. Utaita mambo majina na yatasimama hivyo, utakana mambo na yatasimama hivyo. Utasema mwaka, utaita mwaka huu mwaka wa baraka na utasimama hivyo, hautabadilika milele, kwa sababu nguvu na mamlaka iko juu yako katika jina la Yesu. Nataka to embrace the power in which God created you. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu alikuumba kwa mfano wake. Alijua unaweza. Bwana anajua una kila uwezo. Bwana anajua una kila nguvu. Bwana anajua una kila mamlaka. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo tutatii, tutatubu mbele za Mungu. Chochote kilio mbele katikati yangu na wewe Bwana, kutoka siku ya leo nimekilaani. Bwana, nataka kuwa karibu na wewe, nataka kuingia katika shamba lako, nataka kusimama mahali ulinizingira. Haleluya, haleluya. Biblia katika Psalms 91 inasema ya kwamba ati waliofichwa ndani ya uficho wa Bwana wanakaa katika kivuli. Sasa sisi wenyewe tayari tumefichwa katika shamba la Edeni, na makerubi na maserafi wanatulinda pale, hatuwezi tukaweza kuisha. Shida yote imelaaniwa, kukosa kwote kumelaaniwa, nguvu za Mungu ndio zinatawala. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ningetaka tuende Bwana mbele za Mungu na kutubu, tuende mbele za Mungu na kujiosha, tuende mbele za Mungu, maana kama watu waliokombolewa, kama watu wanajua kwao, kama watu wanajua mahali walipoitwa, kama watu wanajua.
Kufunga. Bwana asifiwe. Ninataka tuombe na revelation. Bwana asifiwe. Tuache kuona mambo ya sasa, tufunguliwe macho na Bwana, tuone kilicho ndani yetu, nafasi Mungu aliyowaachilia, milango ili Mungu amewaachilia Bwana, nafasi Mungu ametuingiza katika jina la Yesu, ndio tuweze tutakapojiona pale, tutakapoangalia mahali tuliko, tutakapo realize mahali tuliko na vile tulivyo, tuanze kutamkia maneno, tuache kutamkia nafasi, tuache kutamkia maisha, tuache kutamkia watoto, sababu today tunanenea mambo yatakayeonekana siku zinapokuja. Bwana asifiwe, haleluya. Hatungeweza wakati tulikuwa nje, tuliofungiwa na dhambi, wakati tuliozini na kutenda mabaya, wakati tulifunga masikio ya Bwana, tukaanza kusikia masikio yetu. Sasa maana tumekombolewa. Huu ni ukombozi mkubwa uliotendeka juu ya maisha upendo wa Mungu. Tulikombolewa na Bwana wa Mungu, na siku ya leo sisi tumekombolewa. Bwana asifiwe. Nataka tujione katika upande wa baraka za Mungu, na kwa hivyo ninataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Bwana, tunenee kila jambo, kila kifungo, kila minyororo, nataka ikatike leo, kila milango iliyofungwa mbele zetu, maneno iliyonenwa juu yetu, dhambi tuliyofanya tukiwa watoto, dhambi tumefanya tukiwa wazee, dhambi tunaendelea kufanya, tunazikataa mbele za Bwana, tunaziosha na damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunataka sasa kusikia sauti yako Bwana, tunataka sasa ukatunenee. Mungu, tunataka sasa tukuone na tuone njia zako katika jina la Yesu. Tunaweza kusimama. Ninataka uenende mbele za Mungu as an individual, ujue ya kwamba this is a big revelation, this is a very powerful.
Kutuacha Bwana Mungu wa milele, tunakushukuru hata wakati huu Mungu tulikosa, Mungu tunakulilia usituache. Hata wakati huu Mungu tulikosa kutenda, tunakulilia Bwana usituache. Mungu wa milele, hata wakati huu tuliwacha wapendwa wetu, tunakuomba Mungu usituache. Jehova, hata wakati huu Jehova tumekosa kuenenda kulingana na njia zako, tunakuomba Bwana utatuwaki usituache. Mungu, tunaojiosha na damu iliyomwagika msalabani, iliyobeba makosa na dhambi zetu, damu iliyokuwa ya mwana wako Yesu Kristo, mwanawe Yesu Kristo Mungu, ili tukaweze kuikulilia kwa Bwana kunawiri tena, ili tukaweze Mungu kule kuinuka tena, ili Jehova tukaweze kutembea nawe tena, Mungu tukaweze kuinuka na wewe tena, Jehova tukaweze kuenenda nawe tena. Ulisema kusudi lako Mungu ni tuweze kukusujudia na kukuinua, tuweze kukusifu Bwana. Mikono yetu haingeweza kukusifu, lakini tunakuomba Bwana, kwa neema yako tumepokea kurejesho tena, ili tukaweze kukusifu na kukuinua, sababu ni katika sifa minyororo inavunjika, ni katika sifa milango iliyofungwa inafunguka, ni katika sifa viwete wanatembea, ni katika sifa vipofu wanaona, ni katika sifa Bwana walioachiliwa wanapokea faraja, ni katika sifa mbingu linafunguka na wema wako unatiririka, baraka zako zinaonekana, watu wako wanafunguliwa. Ni katika sifa Bwana makerubi na maserafi wanakusujudia na kukuinua katika jina la Yesu. Hata wakati mwanao alizaliwa, malaika walikuinua na kukusifu, walisema Hosana ulioinuliwa mbinguni. Siku ya leo kuna ukombozi, tunasema Hosana wewe uliotukomboa. Siku ya leo kuna kufunguliwa, tunasema Hosana wewe umenifungua. Siku ya leo kuna uregesho, Hosana wewe umeniregesha, Hosana wewe umeniinua, Hosana wewe umeniponya, Hosana wewe umekumbuka nchi yako yetu, Hosana wewe umekumbuka watu wako, Hosana wewe umetuzingira mara tena. Asante Bwana wa mabwana. Oh, riba mama mashando roboza. Thank you my God, thank you my Father, kwa sababu waliosahaulika wengine Mungu hukuweza kunisahau. Jehova, waliokumbukwa siku ya leo, Mungu nami ulinikumbuka katika jina la Yesu. Thank you Lord, sababu sitalia tena. Thank you Jesus, maana minyororo yote imefunguka, imefunguka. Oh hallelujah, minyororo yote ya maskini imevunjika, minyororo yote ya laana imevunjika, minyororo yote ya magonjwa imevunjika, kwa sababu ndani ya uwepo wako kuna baraka na nguvu zako, katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru katika sababu giza yote imevunjika na sasa tumeingia katika mwanga wa neema yako katika jina la Yesu. Asante maana juu ya hii familia, kwa sababu hawatalia tena. Umevunja kila magonjwa, kwa sababu juu ya neema yako kuna magonjwa inavunjika katika jina la Yesu. Thank you my Father. Kalabasha, kwa sababu tutatembea katika mbingu iliyofunguliwa, tutatembea katika mamlaka yako, tutatembea katika nguvu zako, katika kila kipindi na katika kila njia. Bwana, utanenea nafasi zote, nafasi zote zitatii neno lako katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunatembea kama wana wa Vision Center katika mamlaka.
Asante Jehova, tumejua ya kwamba hukuwa umetuacha sisi, ndiyo Bwana tuliweka kizingiti kati yako Bwana. Hey! Tiko tababuzi. Oh, haleluya! Asante Mungu, maana umetupatia hekima, umefungua macho yetu, umetupatia ufunuo. Tumeona sababu yako ya kutuumba, tumeona sababu ya kutuita, tukaenenda katika baraka zako. Asante, tunajua hapa kwa nini ulituokoa, tunajua ni kwa nini ukatutenganisha na dunia, tumejua ni kwa nini Bwana ukatulete kwa nyumba yako, tunajua ni kwa nini Mungu unatuweka, umeweka mipaka juu ya maisha yetu, tutatembea kusudi mwako. Tumeelewa sana, wewe ulikuwa na kusudi ya kuenenda nasi, tunafanana nawe. Sisi ni watu walioumbwa kwa kuumbwa umbo lako Mungu. Asante Bwana, thank you Jesus, because you are worthy. Thank you my Father. Asante Mungu wa Ibrahimu. Oh hallelujah, kwa sababu hujaacha kutembea na wana wako. Asante Mungu wa Isaka, kwa sababu hujawacha kufungua mashimo, hujawacha kutenda makuu katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana. Oh hallelujah, wewe ndio Mungu wetu. Mungu wa Isaka ndio Mungu wetu. Hey, Mungu wa Yakobo ndio Mungu wetu. Mungu wa Israeli, wewe ndio Mungu wetu. Thank you Father. Tunashukurani kwa kutupenda Bwana, kwa kutufunulia Mungu ya kwamba unatupenda, kwa kuturejesha katika urejesho wako Mungu, katika malisho yako, katika dali yako Bwana. Asante kwa kutuzingira mara tena. In the name of Jesus. Thank you Father. Oh, rikabababa. Thank you Jesus. Hallelujah. Tukiwa katika utukufu huu wa Bwana. Oh, hallelujah. Ningetaka uombee mgonjwa wote unayemwelewa. Hallelujah. Na ukikumbuka kila mgonjwa, ningetaka ukumbuke msichana mmoja ambaye anaitwa Nora. Niliambiwa na dada yake asubuhi alikuwa mgonjwa jana na akapelekwa hospitali yako, akaenda ICU, na tukaomba na dada yake. Sasa hivi amenipigia simu kule Embu ya kwamba ameamka na amekunywa uji na wanaendelea kuongea. Ningeomba tumuombee akaweze kupata nafuu. Ni kusukumwa na mawazo za pressure na mambo mengine hajulikani ni mgonjwa wapi, tukatae hayo magonjwa yote. Nataka uombee kila mtu, kila mtu anayejua mgonjwa ambaye hujui. Kuna neema ya ukombozi. Paulo Shina. Kuna neema ya kufunguliwa, kuna neema ya kubarikiwa. Haleluya! Tumefunguliwa malango, tumeinuliwa na Bwana, damu ya Yesu imeturejesha. In the name of Jesus. Asante Bwana, asante. Tuchukue nguvu na mamlaka tuliyopewa na Bwana. Alimwambia Adamu, ita haya hii vitu majina, na Ibrahim na Adamu akaita. Wewe umepewa mamlaka, ukimwambia mlima uondoke, utaondoka, kwa sababu ya nguvu za Bwana. Hebu tuombe, nataka uombee, utuombee wagonjwa, na ninajua hakika watafunguliwa. Kuna nguvu ya ukombozi, kuna nguvu ya uponyaji, kuna nguvu ya kuinuliwa. Mungu wa uzima, katika jina la Yesu tuko mbele zako, kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakuinua kwa sababu ya nguvu na mamlaka yako na upendo na ukuu wote. Bwana, umetubariki, umetuweka nguvu zako, umetuweka neno lako, umetuweka kibali chako Bwana. Mungu, Roho wako yu juu yetu. Tunataka kunenea waliofungwa ili kuambia kwamba wamefunguliwa. Tunataka kuwanenea hawa wagonjwa wakiongozwa na Nuru ya kwamba sasa mumefunguliwa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iko juu yenu, nguvu za Bwana ziko juu yenu. Wote walio Neema ya tumbo. Wewe uliogonjeka kichwa, pokea neema ya kichwa. Wewe uliogonjeka miguu, pokea sasa neema ya miguu, kwa sababu kunaye neema ya Mungu katika jina la Yesu. Wewe ulio kitandani, pokea neema ya kuinuka na kufunguliwa katika jina la Yesu. Wote walio nyumbani, pokeeni neema sasa ya nguvu za Bwana, pokeeni ukuu wa Bwana, utukufu wake Mungu, nguvu za ukombozi katika jina la Yesu. Walio mahospitali, Bwana ukawaonekanie, wabariki Jehova, wacha wakapate nguvu mpya katika jina la Yesu. Tunanena nguvu za Bwana zilizoidhirika ndani ya Bwana, tunanena ukuu wa Mungu, tunanena baraka za Bwana. Wote walio wagonjwa, wote walio hawana nguvu wakapate nguvu katika jina la Yesu. Tunawatangazia siku ya kufunguliwa, tunawatangazia neema ya kubarikiwa, tunawatangazia neema ya kuonekaniwa na Mungu katika jina la Yesu. Bwana, kumbuka watu wako. Mungu, kumbuka ndugu zetu, kumbuka mabibi zetu, kumbuka mabwana zetu na watoto wetu. Bwana, tunawaachilia katika mto wa neema, katika nguvu zako, katika mto wa kuinuliwa, katika mto wa kubarikiwa. Walio wagonjwa wakakombolewa katika jina la Yesu. Mungu, tunakuomba hata katika akili za watu Jehova, tunajua kuna msukumano wa mambo ya akili Jehova, lakini tukiwa na wewe unaweka akili zote sawa. Kutoka dakika hii tunatangazia kila kiungo ya akili ikasimame sawa katika jina la Yesu. Mafikira yakasimame sawa, katika kutamani kukasimame sawa, Bwana, kuendelea kukasimame sawa, wakanene mambo sawa, wakaimbe nyimbo sawa, wakatubu na kushukuru sawa, kwa sababu Mungu umewaweka sawa katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja atakayewachiliwa na unyonge, maana ni wakati wa neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Bwana, tunatangazia wote waliolaaniwa, wote waliofanywa, waliotendewa uchawi, tunanenea nguvu zote za kishetani, tunawaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Wote waliolaaniwa tunawanenea kukombolewa, tunawaita majina ya watu waliobarikiwa katika jina la Yesu. Wale wote waliofungwa, pokeeni ufalme na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Bwana, asante kwa kuwafungua, asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwabariki, asante kwa kuwaonekania, asante kwa neema, asante kwa utukufu wako, asante Bwana wa milele. Oh, haleluya! Asante kwa urejesho. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umeturejesha katika shamba la utukufu wako, umeturejesha katika neema ya kwanza, umeturejesha katika nguvu zako, katika ukuu, katika agano zako, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mwenye baraka na mwenye utukufu Bwana. Tunakutukuza, tunakupigia makofi ya kusema ni asante. Tunakuinua Bwana, tunakubariki Mungu wetu. Wewe ni jemedari, wewe ni jemedari, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Bwana wa mabwana kwa kutupenda na kutuinua. Tunakutukuza, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu